Aendelee. Huyo.
Tunduma, piga kelele! Hapana, sijasikia bado. Nataka Mheshimiwa Rais ajue uwepo wa Tunduma kwenye nchi ya Tanzania. Tunduma, piga kelele! Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuzungumza. Kabla sijaanza kuzungumza, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kufika katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa kweli sisi kama Wanasongwe tumefurahi sana kwa sababu tangu uwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mara ya kwanza sasa unafika ndani ya mkoa wetu. Lakini nitumie nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa ambazo umezifanya kuhakikisha unatuunganisha sisi wa Tanzania na Wanatunduma kwa ujumla ili tuishi kama ndugu. Hawa Wanatunduma ni mashahidi. Hapo nyuma tuliishi kama maadui. Hatukuzikana na wala hatukusaidiana katika shida na raha. Lakini baada ya wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umetufanya tuishi kama watoto wa mama mmoja na tushirikiane katika shida na raha ndani ya mji wetu wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, mji wa Tunduma na mkoa wa Songwe ni mji ambao uko mpakani, ni lango kuu la SADC. Baada ya uchaguzi wa 2020, vijana wengi wa upinzani walikimbia miji yao na wakaenda kuishi nchi jirani ya Zambia. Lakini baada ya wewe kuwa rais, vijana wetu wamerejea na wanaendelea kuijenga taifa yao na Tunduma kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, sikupongezi kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini ninakupongeza kwa sababu umeonyesha jitihada za wazi kabisa za kutupenda na kutuunganisha na kutufanya kuwa ndugu wana Tunduma. Lakini nitumie nafasi hii kukushukuru kwa sababu tangu umekuwa rais umeongeza thamani ya mwanamke wa Kitanzania na mwanamke wa Kiafrika. Thamani yetu inajulikana dunia nzima ya kwamba Tanzania kuna wanawake wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi na kuongoza. Mheshimiwa Rais, kupitia wewe wanawake wa Kitanzania tumetambulika. Pamoja na mengi ambayo ameyasema mkuu wa mkoa, lakini na mimi nichukue nafasi hii pia kukupongeza kwa miradi mikubwa ambayo inaendelea kutekelezeka ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tumeona miradi ya afya, tumeona miradi ya maji, tumeona kwenye elimu na maeneo mengine. Lakini pamoja na jitihada kubwa ambazo umezionyesha, bado Songwe tuna changamoto kubwa ya maji. Mimi ni mama, lazima niseme hili. Maji imekuwa ni changamoto kubwa sana ndani ya mkoa wetu, na hasa Tunduma, Mbozi na maeneo mengine. Ukiangalia jiografia ya mji wetu, mji wetu uko mlimani, tumekuwa tukikumbana na changamoto nyingi sana ya upungufu wa maji ndani ya mji wetu wa Tunduma na Songwe kwa ujumla. Changamoto hiyo kubwa, Mheshimiwa Rais, imepelekea ndoa nyingi kuvunjika kwa sababu wanawake wanatumia muda mwingi kwenda kutafuta maji badala ya kujenga na kulinda familia zao. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja ndani ya mkoa wetu wa Songwe, kilio chetu wana Songwe tunaomba ukisikie. Tuangalie kwa jicho la huruma, tukumbuke na utuletee maji, maana ni changamoto kubwa sana ndani ya mkoa wetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Songwe ni mkoa wa wafanyabiashara, na hasa ukiangalia Tunduma hapa ni mpakani, ni lango kuu la SADC. Kuna ushindani mkubwa wa kibiashara baina ya mataifa yaliyo karibu na sisi. Changamoto za kikodi zinawatesa sana wananchi wetu wa mji wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, hili tunaomba uliangalie kwa macho ya karibu zaidi. Zungumza na wafanyabiashara Kisikie kilio chao. Wamechelewa wengi wao hapa, kilio chao walitamani hata kuja na mabango, lakini kwa sababu ya udharura wamefika hapa wasikie unasemaje kutatua changamoto za kikodi ndani ya taifa letu. Zimewafanya wengi kukwepa kodi na wengi kukimbilia nchi jirani. Ukienda pale Mheshimiwa Rais, maduka makubwa yaliyoko Black ni ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, tunaomba jambo hili ulichukue na ulifanyie kazi. Wanatunduma hawa wanatamani kuijenga Tunduma yao kwa nguvu na kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Kutokana na muda, ninaomba niishie hapa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini karibu Songwe kwa mara nyingine. Wanasongwe tunakupenda sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, na kushukuru pia. Sasa kuna changamoto chache zimetajwa hapa, kubwa yao ikiwa ni ya maji.
Tutamsikia waziri wa maji, lakini ningependa sana waziri wa kilimo apande naye mumsikie, alafu waziri wale wengine, kuna mmoja naye ameguswa. Mwisho waziri wa TAMISEMI atafunga listi ya mawaziri, alafu mimi nitaingia. Dida.
Tunduma kwa ziara rasmi. Lakini kuna mambo mawili nataka niatilie mkazo. La kwanza kalisema mwanangu Stella. Stella njoo hapa. Stella yuko wapi? Stella amelisema vizuri jambo la Watanzania kuishi kama wamoja. Kuishi kama Watanzania. Tumekuja na falsafa ya maridhiano, kusameheana, kujenga upya na kuangalia mabadiliko gani tufanye ili nchi yetu iwe moja, Watanzania wawe wamoja. Na nataka nishukuru katika kuifanyia kazi falsafa ile, tulikaa na vyama vyote vya siasa pamoja na chama cha mwanangu hapa, nao wote tukaingia mkumbo huo huo, twende kwa maridhiano, tusameheane, tuangalie mabadiliko na taifa tulijenge vizuri. Kwa hiyo nakushukuru sana Stella kwa ushuhuda uliotoa hapa kwamba serikali imefanya vizuri kwenye hilo. Nakushukuru sana. Niwaombe sana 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 Watanzania, twendeni kama kitu kimoja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu ulimwengu mzima, hakuna nyingine, na Watanzania ndio sisi, na sisi ndio tunatakiwa kujenga Tanzania yetu. Nikiachana na hilo, jambo la pili, mambo ya kodi. Ndugu zangu, mazuri yote yaliyotajwa hapa, mazuri mema mengine yote yaliyodaiwa serikali ifanye, tunafanya kutokana na fedha za kodi, tunafanya kutokana na fedha za tozo. Nakubali wakati mwingine wale tuliowaamini wakusanye kodi wanafanya makosa, hilo nalo tunaliangalia, tunarekebisha. Lakini niwaombe sana ndugu zangu, kila mmoja katika nafasi yake, kila mmoja katika biashara yake, alipe kile anachopaswa kulipa. Tunachokikusanya hakiendi mifukoni kwetu. Haya yote mamiradi mnayoyasikia ni pesa tunayoikusanya kwa njia ya kodi, kwa njia ya tozo, na wakati mwingine haitoshi, tunakwenda kukopa. Tunakopa kwenye mashirika ya kimataifa, tunatozwa riba kwenye mikopo. Kuepukana na hilo, lazima tukusanye pesa yetu ndani. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na changamoto zilizopo ambazo nimesema serikali tunazifanyia kazi, lakini nanyi ndugu zangu wafanya biashara, popote pale ulipo, lipa kile unachotakiwa kulipa ili twende na ule mtiririko wetu wa kujenga taifa letu. Ndugu zangu, nilishasema nitarudi kwa ziara rasmi, lakini nimalizie Niseme tu, nitoe shukrani. Shukrani kwa mapokezi makubwa haya. Lakini shukrani kwa zawadi ambazo kupitia nyinyi mkuu wa mkoa amenipa mimi na msafara wangu. Na ni kweli nilipokwenda Namibia katika kuzungumza biashara, biashara ambayo iliwafurahisha zaidi ilikuwa ni mchele wa Mbeya. Wenyewe wanasema Mbeya rais. Sasa kama mchele wa Songwe ni mzuri zaidi kuliko ule wa Mbeya, tutakapouonja na wenyewe tutautafutia soko.